Another sign ya kujua yani wewe ni mwanaume bure. Another sign ya kujua wewe you'll be a useless man in life ni kukuwa na tamaa ya kila skirt utaona. If wewe ni mwanaume na ukiona tu kila dem, hakuna kitu ingine unafikirianga kwa akili yako, ni venye tu mnaweza. Just know you'll be the most useless man in life. Another sign ya kujua wewe utakuwa mwanaume bure kabisa ni kukuwa umeweka wanawake mbele. Yeah? Kukuwa ati like there's nothing you can't do, like wewe story zako zote ni madem. Wewe ni madem tu, like you never talk, hakuna time unaongeanga kitu important. The only conversation wewe unaongeanga ni story za madem, kwenda sherehe, madem wenye uko nayo, wenye uko nao. Just know that you'll be a very very useless person in this life. Another sign, the third one, ya kujua wewe utakuwa mwanaume ovyo, mwanaume bure kwa life ni kukua ati hakuna kitu yani unaweza do kama huja consult girlfriend yako. Hakuna kitu unaweza do kama huja consult bibi yako. Yeah? Yani hata mkiwa na kitu, tukiwa na kitu na wewe tunapanga, tunabonga, kitu yenye tutadu kama men, then unaniambia ati wacha nitaongea na bibi yangu, automatically najua, yani najua tu wewe ni mwanaume ovyo, bure kabisa. Kama unakuanga umeweka bibi yako in front, that bibi yako kwa kila kitu yenye unajua, like bibi yako anajua everything about you. That's another sign that you are a very very useless man, and unfortunately you might end up being a useless father and a bad role model to your sons. Another sign ya kujua ya kwamba utakuwa mwanaume ovyo kwa hii life ni kukosa kujitreat. Unakosaje kujitreat buda? Unakosaje kujitreat? Ati we do yote ukipata, do yote wewe unaspend na watu, sijui unaspend na nani, even your family members. Kama yani wewe heri ujinyime kwa sababu ya your family members, then just know kuna kasoro. I'm telling you. I'm telling you. Yeah? Then the next sign and the last one ya kujua ya kwamba you'll be a useless man in life, ama you have already started being a useless man or a useless father or a useless young man or yeah, is that hauwezi save. If you are a man and you don't have any savings, just know definitely in life utakuwa tu mtu bure na ushaanza kukua mtu bure. Okay? As a man, just make sure in any money zenye unapata, hata kama ni 100, just make sure there is a percentage yenye umeweka kando yenye ni yako, si ya familia, si ya watoto wako, si ya nani ama nani, it's yours. Ni pesa yako yenye unaweza kaa hivyo, ukisikia bibi amekupea stress, unaingia ndege, unaenda mpaka Paris. Then you know that wewe umeanza kukua mwanaume anatumia akili. If you follow hizo nini, just make sure haudo hizo vitu. Just make sure haudo hizo vitu. Na kama unajua unafanya hizo vitu, try to stop them for just 3 months ama 1. Then utakuja utuambie if kuna any difference yenye umeona. This is Cheki254. Hapa tunasemanga kila kitu ni youth, real talk, real vibe, real youth siku zote. Okay? Na kama hii video imekubamba, mi nakwambianga siku zote, kitu yenye sikubebelezei, Subscribe na sikubembelezei ulike. Kila siku lazima nitakwambia kama hauja subscribe, hakikisha umesubscribe. Kama hauja like, hakikisha umelike video. Na after umemaliza kuwatch, usisahau tu kupita hapo na comment section, tuambie umesoma nini leo, ama ungetaka next tuongelele nini, kuna kitu ungetaka kuchambua, kuna kitu ungetaka tuongee. Comment section is open siku zote, siku zote hapo.